Kwa jina mimi naitwa Abdallah Ramadhani Manyuti, jina la sanaa naitwa Dino kutoka Nambiza Entertainment. Historia yangu kifupi, mimi nimezaliwa Tanga Handeni. Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Nimesomea Ilala darasa la kwanza mpaka la saba. Nikasoma Makongo form 1 mpaka form 4. Yeah, elimu yangu mimi nimeishia form 4. Muziki ni rasmi nilianza mwaka 2012. Baada hapo nikaja nikarekodi wimbo wa pili unaitwa Tamtam ambao nilibahatika kufanyia video na nilibahatika kuutoa, lakini haukufanya vizuri sana kutokana sikuwa na management ambayo ilikuwa inanisimamia kipindi hicho. Wimbo niliufanya kwa Naro, producer alikuwa ni Naro, lakini pia ulienda kuishia kwa Shady Clever. Kwa alifanya maproducer wawili, alifanya Naro akaenda kufanya na Shady Clever. Mwanzo nilikuwa naitwa D Manyuti, sasa hivi naitwa Dino. Nimeona nije kitofauti kutokana mwanzo sikuwa na management. Sasa hivi nina management ambayo inanisimamia, kwa hiyo nimeona nije kitofauti, lakini bado Manyuti iko pale pale. Kwa sababu yote ni majina yangu D Manyuti, na maana D kirefu cha D ni Dino, alafu Manyuti. Kwa hiyo nimeona nije kitofauti kwa sababu pia sasa hivi nina management ambayo inasimamia ambayo ni Nambiza Entertainment. Muda ambao nimepata management nimepata mwaka jana mwishoni, ndio nilikutana na bosi wangu Nambiza, na mpaka sasa hivi tayari nimeshatoa wimbo wangu unaitwa Bado Upo. Toka nimepata management, tofauti ya mwanzo kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe. Unajua, nilikuwa natafuta pesa na natafuta pesa mwenyewe, nafanya kazi zangu, naunga, sawa, ndo labda naingia studio na nafanya video, lakini sasa hivi ina maana nimepata management kwamba inanisimamia kila kitu, kwamba inanisimamia kuanzia studio kurekodi, inanisimamia kuanzia video kushoot, inanisimamia wimbo wangu ku promotion, tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa kila kitu nafanya mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu nyingi sana. Lakini nashukuru sasa hivi nimepata management kwamba wao ndo wanasimamia kuhakikisha muziki wangu unafikia mashabiki wangu kwa urahisi. Bado Upo ni wimbo wa mapenzi ambao mapenzi ya maumivu, 99% ni issue ambayo ilinitokea mimi mwenyewe. Kuna mpenzi wangu ambao nilianza naye toka mkoa Handeni, Tanga. Nilimpenda sana na nilijenga naye future na tulishapanga vitu vingi tufike mbali. Tulipokuja Dar es Salaam, unajua tena mapenzi ni pesa. Kipindi kile sikuwa na pesa za kuweza kuhandle yale mapenzi. Kwa hiyo akapata watu wakamdanganya, akaniacha, tukaacha. Yeye ndo aliniacha mimi. Iliniuma sana na ni muda mrefu ulipita, lakini moyoni mwangu bado yupo. Kama bado yuko hai na bado anaangalia interview, aamini kwamba bado yupo moyoni mwangu. Ndo kisa cha kuandika huo wimbo. Ni wimbo fulani hivi ambao, yani ni wimbo ambao mimi mwenyewe unaniumiza. So ni wimbo fulani ambao una historia kubwa katika maisha yangu. Wimbo umefanyika Wings Record, producer ni Naro Wings, video imefanyika Kwetu Studio, director ni Msafiri Traveler. Mimi nafikiri tofauti kwanza ni ujumbe, unajua. Ujumbe ambao nimeimba mule ni ujumbe ambao upo ni ujumbe ambao upo ambao umenitokea mwenyewe. Unajua, yani kitu nimeimba kitu ambacho kimenitokea, hiyo ni tofauti ya kwanza. Na mimi wasanii wengi wanaimba mapenzi, lakini wanaimba mapenzi story tu kwamba yani hivyo, lakini Bado Upo nimeimba kitu ambacho kimenitokea mimi. Na utofauti ambao mwingine ni wimbo ambao ni rahisi kushikika na kutokana na melody zake na jinsi ambavyo nimeimba na feelings zake ambazo zipo. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni hiyo. Hilo jambo sio zuri kwa kweli kijamii, kwa sababu unapokuwa msanii tayari una mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Kuna watu ambao una inspire, unajua wanaishi kama wewe. Yaani unavyoishi wewe nao wanakuiga, wanaishi kama wewe. Bado pia una familia yako, una babako na mamako na ndugu zako, kuna watu ambao unawaheshimu. Kwa hiyo kimaadili sio jambo zuri kupiga picha za utupu na kuposti, kwa sababu unapotosha jamii. Yaani jamii ina maana hata kama watu walikuwa wanakukubali vipi, wakiona kitu kama kile, kwanza unapunguza mashabiki wako. Unajua, mziki kama mziki, unapofanya mziki kuna mashabiki wa aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wana akili zao, ni watu wazima, ni wazee kabisa, na kila mtu anapenda mziki wako. Kwa akija kuona kama mtu kama yule mtu mzima ni mshabiki wako, afa akija kuona umefanya tukio kama lile, yani sio nzuri kimaadili.
Baada ya miaka 5 nafikiri watu wanione mbali sana, kutokana na malengo yangu na malengo ya management, ni kufikisha mziki mbali, mziki wetu mbali, kuhakikisha mziki wangu, management inahakikisha mziki wangu kufikisha level za kimataifa, na mimi lengo langu ni kufikisha mziki wangu level za kimataifa. Kama tayari kuna mabro walishaanza, wameshafungua njia kama kina Diamond, Alikiba, nani. Ni kufuata nyayo zile kuhakikisha mziki wa Tanzania unafika mbali zaidi. Lakini pia sisi jua ni watoto wa kimaskini, 90% waimbaji au watu wana vipaji ni watoto wa kimaskini. Tunategemea mziki, unajua. Kwa hiyo ni kufika mbali, at least Mungu akinijalia siku na mimi nikija kupata mafanikio, nije kuwashika mikono vijana wenzangu waliokuwa mtaani, sawa, kuwasogeza nao kuweza kupata riziki, unajua. Alonivutia bro ni mimi alonivutia kuingia kwenye muziki ni Kiuchila. Kiuchila ndo msanii ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Ingawa alokuja kuniinspire zaidi ni Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye namwangalia sana sasa hivi. Yaani namwangalia sana yeye, sana sana kile kitu ambacho anakifanya namwangalia sana. Ni mtu ambaye ananifanya kila siku niumize kichwa kufanya kitu kizuri, kwa sababu yeye ni mtu ambaye unamwona ni mtu ambaye alitokea mtaani, unajua, lakini mpaka sasa hivi yuko sehemu fulani na anafanya vizuri na anaibeba bendera ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi ile ni nembo naiangalia. Yep.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Ninaamisha kwa mashabiki wangu, naomba wanipokee, naomba wanisupport. Mimi ni msanii mdogo, natokea na Mbizi Entertainment. Muziki wangu nahitaji ufike mbali, lakini bila wao muziki wangu hauwezi kufika popote. Nahitaji wa support na Mbizi Entertainment management yangu. Naomba wanisupport, wa support muziki wangu, wa support kila kitu ambacho mimi nakifanya, na waahidi sitowaangusha. Nitaendelea kufanya kazi nzuri kadri niwezavyo ili kuendelea kuwafurahisha na kuwaburudisha mashabiki zangu. Nilikubali kuteseka kisa mapenzi, kuyajali maumivu, ikanifanya niteseke, ile hadithi mvumilivu hula mbivu. Tatizo haujui tu mwenzako mimi ni mfamaji, natapatapa nkiwa juu, maumivu yako kwangu mtaji. Nilisahau kupuliza ipowe, nikazidi kupuliza iwake, nikingoja na miujiza niokoe, kumbe nipo kwenye giza. Mwenzako bado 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 nipo vile vile, maumivu bado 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 yapo vile vile. Tena mwenzangu kisirani, ahe, hilo kwako sibishani, ahe, siku hizo nakuita chimami, ahe, eti na wewe hatufanani, ila bado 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 upo, ila bado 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 upo, bado bado upo moyoni mwangu, bado bado upo, bado bado upo moyoni mwangu, bado bado upo. Ya Dino hapa from Nambizi Entertainment, unaangalia Global TV hivyo.
Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari.
Usikose kutazama kipindi cha American Bureau kinachoongozwa na mtangazaji mahiri Sunday Shomari kila siku ya Jumanne saa 5 kamili asubuhi hapa hapa Global TV Online.